Maafisa wa usalama walilazimika kusitisha makabiliano dhidi ya waandamanaji katika mtaa wa Mathare baada ya kina mama na watoto kulalamikia athari ya vitoa machozi wakati wa maandamano. Seth Olale anatuarifu kuhusu jinsi mambo yalivyokuwa katika mtaa huo wa Mathare ambapo shughuli za kawaida zilisitishwa kwa saa kadhaa.
Makabiliano kati ya waandamanaji na kitengo maalum cha GSU yalianza saa 3 asubuhi katika eneo la Mathare namba 10. Kila mara waandamanaji walipojaribu kufika katika barabara ya Juja ambayo inaunganisha mitaa ya Pangani, Eastleigh, Mathare, Huruma, Kariobangi, Outer Ring na Dandora, polisi waliwatawanya. Muda huo wote maduka yalisalia kufungwa huku baadhi ya shule zikiwatuma wanafunzi nyumbani mapema. Na vitoa machozi vilivyozidi angani, kina mama wakiandamana na watoto wao walitoka nyumbani mwao huku wakiinua mikono yao juu. Juhudi kutoka kwa walinda usalama kuwataka warejee kwao ziliambulia patupu, kwani walizidi kukaribia hadi kuwafikia maafisa hao, nia yao ikiwa kuzungumza na walinda usalama.
Nataka jamani.
Waandamanaji wakitumia fursa hiyo kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
Bora unga ikuwe 25, hiyo unga ya 2 kg ikuwe 25.
Hatimaye makabiliano kati ya polisi na waandamanaji yakasitishwa, huku maafisa wa usalama wakirejea katika malori yao. Kwa mara ya pili chini ya wiki moja, waandamanaji kutoka mtaa wa Mathare eneo la namba 10 walikabiliana na maafisa wa usalama. Wafanyabiashara sasa wanataka suluhisho ipatikane kwa haraka. Seth Olale, runinga ya Citizen, mtaa wa Mathare, kaunti ya Nairobi.